Ndugu mtazamaji, ningependa uchukue nafasi ya kumsikiliza dada yetu Rose Ndauka akizungumzia pia sakata linaloendelea, akiweza kutishiwa maisha na kufuatiliwa maisha yake. Sasa sikiliza video hiyo kwa umakini kabisa.
Kabla kusafiri. Na watu wengi wananiuliza kwamba Rose uogopi, Rose shida ni nini? Kwani wewe uko chama gani? Lakini kuna mmoja huwa anaifuataga straight. Umeposti hiki. Wewe uogopi? Wakuu wananiuliza wewe ni Chadema. Jamani, nimeshasema sina chama, siko kwenye chama chochote cha siasa nchini Tanzania. Na wala sijawahi kutarajia kuwa kwenye chama chochote cha siasa nchini Tanzania. Kwa hiyo rafiki yangu, kama umeamua kujibadilisha na kuwatumia watu wengine, mimi siogopi. Najua serikali ina mkono mrefu sana, lakini hakuna sehemu nilipovunja sheria. Otherwise nitakutaja. Nitakutaja marafiki zangu, nitakutaja. Kwa sababu mimi sikuogopi wewe, na unajua sijawahi kuwa biashara yako katika hao wasanii wako ambao umeshawahi kuwauza. Mimi sijawahi kuwa one of them. Kwa ninaposema sina chama, namaanisha sina chama. Lakini haimaanishi kwamba nikae kimya kwenye kitu ambacho sikipendi au kwenye kitu ambacho nimekiona hakiko sawa. Kwa hiyo jamani, tuache kufuatiliana kwenye maisha. Biashara ninayoifanya, fuatilia nini nataka kuongea. Kwa sababu nina muda, kuna vitu huwa vinanikwaza, yani kuna vitu vinanikwaza vinanifika hapa. Yani napaka ukiona natoka naongea, ujue nimekwazika, nimefika mwisho. Wewe kaka, wewe unayekujaga kuniuliza kwamba wakuu wanakuuliza kwamba mimi niko Chadema, nimeshakufuata mara kibao kukuulilia shida yangu, Au kukuelezea shida zangu kwamba kuna kitu fulani nahitaji nisaidie kwa hao hao wakuu zako, na haujawahi kunisaidia chochote, hujawahi kunipa hela ya kula, yani hakuna chochote, hakuna sehemu yoyote ile rafiki yangu ambayo wewe umewahi kunisaidia. Kwa hiyo acha kuja kuniuliza. Nitakutaja maidia, mimi sikuogopi, nitakutaja kweupe, na nashukuru kwamba familia yangu yote inajua kwamba wewe huwa unanifuatilia kwenye kila nikiposti maoni juu ya nchi na yanayoendelea. Kwa hiyo nitakapopata kitu chochote kibaya, ndugu zangu wanajua waanzie wapi. Otherwise kama watu watakuwa wamekuwekea ukingo wa kukutetea, lakini ndugu zangu wanajua waanzie wapi. Dili na wale ambao wanakubali kuendeshwa na wewe. Wale ambao hatukubali au hatujawahi kukubali, achana na sisi, kwa sababu Mungu hajaniposition kwenye malalamiko. Kwa hiyo ndio maana sipendi kulalamika. Otherwise nimeshafanyiwa mambo mengi sana mabaya na taasisi mbalimbali ninazofanya nazo kazi binafsi, na nimeshawahi kukwambia kwamba rafiki yangu wewe huko huko unakaaga na wakuu, kuna taasisi fulani imenifanyia hivi, kitu gani unaweza kunisaidia? Hakuna kitu ambacho umewahi kunisaidia. Zaidi unaniambia itisha press conference Serena, unajua Serena ni sehemu nzuri, sehemu kubwa. So what? Msifie nani? Nimsifie nani rafiki yangu? Afu mimi nani atanisifia? Kwa hiyo hao watu unawatuma rafiki, naomba uache. Siogopi. Naomba uache. Au kama kuna chochote kibaya, naomba mfanye immediately. Kisichelewe. Rafiki zangu mnaoniuliza dada Rose mbona huongei chochote, mimi nimeanza kuongea au kutoa maoni yangu toka mwaka jana. Nadhani mara ya kwanza kutoa maoni ilikuwa ni kwenye msiba wa Kibao. Nilijisikia vibaya sana. Mimi kama Mtanzania nilijisikia vibaya mtu kupotea kwenye basi ambapo kulikuwa na watu wengi. Nilitoa maoni kama Mtanzania, lakini nikaja baadaye tena nikatoa maoni mengine. Nakumbuka kuna kwa sababu mnataka nitoe maoni gani wapenzi wangu? Nimeshasema mara nyingi, sio mara mbili wala sio mara tatu. So far naona sina nguvu ya kubadilisha kitu chochote, sina nguvu ya kufanya kitu chochote. Ndio kwanza nikitoa maoni nafuatwa kuulizwa. We msimamo wako uko wapi? We msimamo wako vipi? We uko chama gani? Uogopi wakuu, uogopi serikali? Serikali mimi naiheshimu na nafuata taratibu zake zote zilizowekwa.
Lakini kwenye kuogopa, hapana, mi siogopi. Ndio maana natoka muda wote naongea. Kwa kama kutakuwa na kitu chochote kibaya kitanikuta kwa ajili ya kusimama kwenye misimamo yangu, napokea. Napokea kwa mikono miwili, napokea. Otherwise vijana wenzangu, mkiona mambo huko yameshindikana, tujikite kwenye kutafuta pesa. Tujikite kwenye kutafuta pesa. Ila kaka nakuonya, maana nishafatwa na watu wananiuliza